Tunaanzia huko nchini Italia na haya ni machache katika muktasari wa habari. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amempongeza marehemu Papa Benedict wa 16 wakati alipokuwa kiongozi wa umati wa watu mjini Vatican huko Italia. Utasikia uchambuzi juu ya wanasiasa zaidi kujiondoa kwenye muungano wa vyama vilivyo madarakani nchini Kongo na kutangaza kugombea urais. Hii ni maana gani kwa siasa la taifa hilo? Nalo jeshi la Kongo pamoja na polisi bataliani ya 9 kutoka jeshi la Tanzania na inayohudumu katika kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa cha kuingilia kati FIB imezindua kampeni ya afya ya amani. Na viongozi wa vyama vya siasa nchini Tanzania vyakiri kufufuka kwa mfumo wa demokrasia uliobinywa kwa takriban miaka 6. Kwa hatua hiyo, wapi siasa za taifa hilo zinaelekea Afrika Mashariki? Na mataifa ya Ulaya yapanga kutangaza utaratibu wa pamoja wa kutotumika kukabiliana na mzozo wa maambukizi ya COVID-19 unaoikumba nchi ya China. Habari kamili. Tahadhari ya uvamizi wa anga imetolewa kote nchini Ukraine, huku wimbi jipya la Urusi likiishambulia miji kadhaa mikubwa likitolewa. Mshauri wa Rais Zelensky Alexandrovich aliandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba zaidi ya makombora 100 yamerushwa kuelekea mjini Ukraine kwa mawimbi kadhaa. Angalau mlipuko miwili ilisikika katika mji mkuu wa Kiev, lakini haikufahamika ikiwa ilisababishwa na mashambulizi ya makombora au ulinzi wa anga. Mlipuko pia ulisikika katika miji ya Kharkiv, Odessa, Zalimtomi. Kiongozi wa eneo la Odessa Maxim Malenchko alizungumzia shambulio kubwa la kombora dhidi ya nchi hiyo ya Ukraine. Bwana Andriy Chifi anawataka raia kutafuta makazi na kusema ulinzi wa anga nchini humo unafanya kazi masaa 24. Mashambulizi ya kuangalia Ukraine katika wiki za hivi karibuni na kunasababisha kukatika katika kwa umeme mara kwa mara nchi nzima. Mashambulizi ya hivi punde tayari yamesababisha kukatwa kwa umeme huko Odessa. Transformer zinaletwa kutokana na tishio la mashambulizi ya makombora ili kuepusha uharibifu mkubwa ikiwa adui ataweza kugonga vituo vya nishati. Msambazaji wa nishati wa DTEK, aliandika jarida hilo. Oleksiy Vikul, mkuu wa utawala wa kijeshi katika mji wa kati wa Kryvyi Rih, alisema makombora hayo yamerushwa kutoka meli ndege za Urusi kutoka Bahari ya Nyeusi. Iliongeza kuwa umeme katika jiji hilo umezimwa kwa tahadhari. Taarifa kutoka huko nchini Urusi. Tahadhari ya uvamizi wa anga imetolewa kote nchini Ukraine, huku wimbi jipya la Urusi likishambulia miji kadhaa mikubwa huko nchini Ukraine. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.